Kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi ametaja waliopoteza maisha kuwa ni Edita Martin mwenye umri wa miaka 48 na Sawia Sudi mwenye umri wa miaka 25 ambao walikatwa kwa panga na mtuhumiwa Sudi Mwamandi ambaye baada ya kufanya mauaji hayo alijinyonga kwa kujitundika juu ya mti kwa kutumia shuka.
Mke wake ambaye ni marehemu pamoja na mtoto wake huyu Sawia waliamua kubadili dini na kuwa Wakristo, kitendo ambacho alikipinga huyu mtuhumiwa kwa sababu kilikuwa kinyume na imani yake yeye. Kwa hiyo kulitokea ugomvi mkubwa wa mara kwa mara, ugomvi ambao ulipelekea mama pamoja na mtoto wake kuhama kwenye nyumba yao, wakahamia eneo lingine kwenda kuishi na kuendelea na imani yao mpya ya Ukristo. Sasa hiyo siku ya tarehe 26 mtuhumiwa aliwafuata kule wanakokaa usiku saa 9, alienda kuvamia pale nyumbani,
Aidha, katika tukio jingine, kamanda huyo amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aitwaye Kusekwa Mada mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa kijiji Mlongo wilayani Kyerwa kwa tuhuma za kumpa mimba mwanafunzi wa darasa la 4 ambaye jina la shule na majina yake vimehifadhiwa.
na baada ya kumhoji alimtaja mtuhumiwa kwamba ndiye aliyempa mimba hiyo. Baada ya taarifa kufikishwa polisi, mtuhumiwa alitafutwa na kukamatwa, na hatua za kisheria zaidi za kumhoji na baadaye kumfikisha mahakamani zinaendelea.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.